Mizozo ya kijeshi duniani. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii upate taarifa zetu moja kwa moja pindi zinapotoka. Asante.
Jeshi la Iran limezindua mifumo mipya ya kisasa katika sekta za makombora na ulinzi wa anga. Taarifa hii ni kwa mujibu wa shirika la habari la IRNA, IRNA News Agency la nchini Iran. IRNA News Agency linaendelea kuripoti kwamba mifumo iliyozinduliwa ni mfumo wa kudungua makombora ya Balestiki unaoitwa Arman. Pia kuna mfumo wa ulinzi wa anga unaoitwa Azarakhsh. Mifumo hii ya kudungua makombora ina uwezo wa kulenga na kuharibu shabaha husika katika muda chini ya dakika 3, linaendelea kuripoti shirika la habari la IRNA. Mfumo wa Arman. Mfumo wa Arman unatumia makombora aina ya Sayad 3. Makombora aina ya Sayad 3 yana uwezo wa kukabiliana kwa wakati mmoja dhidi ya shabaha 6 katika umbali wa kilomita 120 mpaka 180. Makombora ya Sayad 3 yana uwezo wa kukabiliana na kutungua ndege za kivita zisizoonekana na rada. Pia yanatungua ndege zisizokuwa na rubani, pia yanatungua makombora ya cruise, pia yanatungua helikopta za kivita na kadhalika. Hayo ndo makombora ya Sayad 3 yanayotumika katika mfumo mpya wa Arman wa kupiga makombora ya Balestiki. Mfumo wa Azarakhsh ni mfumo wa kuwekwa kwenye majabari. Mfumo wa Azarakhsh unawekwa kwenye majabari. Ni mfumo wa masafa mafupi. Kwa wakati mmoja hutumia rada na mfumo wa macho. Azarakhsh inatumia rada, pia inatumia mfumo wa macho ya electro-optic. Electro-optic inatumika pale kwa ajili ya kutambua na kufuatilia shabaha husika. Iran inapiga hatua katika maendeleo katika sekta mbalimbali kama vile sekta za makombora, sekta za mifumo ya ulinzi wa anga na ndege zisizokuwa na rubani, yaani drone. Ni kwa maana hiyo basi ndiyo maana maadui wa Iran mara kwa mara hupanga njama tata zenye nia ya kuivamia Iran, lakini hawadhubutu kuivamia Iran kutokana na uwezo wake kijeshi.
Mwisho wa habari hii ndio mwanzo wa habari nyingine. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii ili upate habari zetu nyingine moja kwa moja zitakapotoka kwenye simu yako. Asante.